Hana dini. Na wako watu wanatembea, wengine wanafanya ibada lakini hawana dini, hawana Mungu. Kwa hiyo msingi wa kwanza katika misingi 15 ya kuiendea amani, jamii ipewe elimu ya dini. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, ili jamii iwe na amani, kuwe na siasa ambayo ni safi. Kuwe na siasa ambayo ni safi. Siasa mfumo wa sasa wa kutengeneza uongozi. Siasa ndiyo mfumo wa sasa wa kutengeneza uongozi. Na mtu mmoja nimemuona asema siasa ndiyo mfumo wa kutengenezea uongozi. Asema kama wewe hutaki siasa kwenye mfumo wa kutengeneza uongozi na wewe ni mtaalamu ukainyanyapaa siasa, basi msubiri mjinga ambaye atatumia siasa ukutawala wewe. Maana kwa zile akili za kitaalamu, na mimi siwezi kuwa mwanasiasa. Kwa mwanasiasa bwana. Kwanza wanasiasa waongo, eh? Wanasiasa wenyewe kwa wenyewe wajuana kwamba waongo, na kuna wakati huambiana sasa, jamani mimi naongea uchumi hapa, siongee siasa mimi hapa. Hiyo ni ile siasa chafu, lakini siasa safi ipo. Hata huko mwanachuoni katunga kitabu As-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i war-ra'iyya. Sasa ingelikuwa haipo asingetungia vitabu. Kwa hiyo ipo. Kwa hiyo msingi wa pili wa jamii ili iweze kuwa na amani, tuweze kuifikia amani, kuwe na safi. Na siasa safi ni mchakato mgumu, kwa sababu wanasiasa ni viumbe ambao hawaishi katika maneno walioyatengeneza wenyewe. Wao wanaishi kutokana na upande alipo. Sasa huo nao ni mtihani. Sasa kule kwenye kitabu changu nimelifafanua sana hilo, ila hapa naligusa kwa kwamba wanasiasa wanalo tatizo, hawaishi katika walichokitengeneza hata wao wenyewe, wanaishi kwenye kile ambacho yeye yupo katika upande huo. Hiyo ndio kasoro yao. Lakini je, uikimbie siasa? Usiikimbie, kwa sababu ndio mfumo wa kutengenezea uongozi. Kwa hiyo msingi wa pili ni siasa safi. Msingi wa tatu katika kuendea amani ni wenye nacho wasiwe wa binafsi. Wenye nacho wasiwe wa binafsi. Yaani tusitengeneze umbali kati ya wale wenye nacho na ambao hawana. Usitengeneze umbali mkubwa. Yaani ikafikia pahala huyu mmoja anaishi maisha ya kifalme, mmoja hana tonge la leo. Uislamu hautaki hivyo. Ndio maana bwana mkubwa akafikia mahala kusema si Muislamu wa kweli yule ambaye anashiba na hali ya kuwa jirani yake ana njaa. Ni kwamba hataki ule umbali. Ule umbali ni mbaya sana, ule umbali na ule umbali ukiutengeneza itakukera hata we mwenyewe. Wewe unakaanga peke yako, unajisikia raha peke yako. Kuna siku utapiga kelele umevamiwa, watakwambia endelea pia leo kujitetea peke yako kama unavyokula peke yako. Ndio maana inakuwa amani hakuna. Lakini kama una kawaida unakula na wale maskini na wale wanyonge, unawapa japo uji, japo mkate, wali siku moja moja, wakikupiga kelele watasema huyu ndiye yule mwenzetu yule ambaye kila Ijumaa atupa, kila Idi anatupa, kwenye hakika anatupa, ndiye yule. Ndio Uislamu ukapenda kupeana. Uislamu unapenda kupeana bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia kumfundisha mtu kwa kusema mmoja wenu akimletea mtumishi wake chakula na ale naye, kama nafasi hana na amlishe lukma, yani achukue sehemu, chukua na wewe kale. Huo ni mlango mpana, ni siku nyingine insha Allah. Maana kuna watu wana roho mbaya, mpaka ndani ya nyumba kuna vyakula viwili, chakula cha bosi kingine, chakula cha ule anayopika chakula pia ni kingine. Namna anavyoona roho mbaya yule mfanyakazi kula samaki kama yeye. Hilo ni darasa jingine. Lakini nukta ya msingi hapa ni kwamba msingi wa tatu ni wenye nacho wasiwe wa binafsi. Msingi wa nne ni kuvumiliana katika dini zetu na madhehebu zetu. Kuvumiliana katika dini zetu na madhehebu zetu. Huu ni msingi mkubwa sana wa amani. Jamii inayotaka kuishi kwa amani iwe na utaratibu wa kuvumiliana katika dini, kwa sababu hizi dini hazifanani.
Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ndio kauli yetu, na kwenye hilo si hatuna mjadala. Lakini wako ambao dini nyingine pia, na Uislamu umetufundisha na umetufundisha kuwaita kwa hekima, tusiwatukane, tusiwatukanie miungu wao. Kwa Uislamu tufunza hivyo. Kwa wajaona wazi kwamba ukimvumilia wako wakati anatamka maneno ambayo hayo maneno kwako wewe mbingu na ardhi karibia kuchanika, lakini mvumilie, si yupo, mvumilie tu. Mtu mmoja alimchekesha mwenzake, kaja mtu kuomba, ba mimi nina njaa naomba, akawa tu 2000. Sema usimpe huyo. Ambia mwache nimpe bwana. Ambia usimpe bwana huyo. Huyo tabia yake atakwenda kununua cha harale. Akasema Mungu mwenyewe kamwacha wewe, utakuwa mie. Yule Mungu mwenyewe kamuumba. Zamani wakati vinadhibitika unaweza kutengeneza sheria, lakini sasa hivi huwezi kutengeneza sheria ya mtu asimpige picha mwenzake akamwambia fulani kwa gari kafa, anajipigia tu. Sasa ni mpaka ukae nao wale watu waelimishe kidogodogo. Kwa hiyo vyombo vya habari ule umakini wake ni moja katika msingi mkubwa katika misingi 15 ya amani. Kwa hiyo ni dhambi kuzungumza kila alilolisikia. Angalia Uislamu ulivyo mzuri. Sasa usingojee uambiwe kuzungumza kila aliloliona. Huruhusiwi jambo ambalo hilo halikuhusu. Huruhusiwi. Kwa vyombo vya habari kwa leo vingi vimejigeuza kuwa mahakama. Na ndio maana katika maisha yako ukihukumiwa na media umeumia. Watakiwa watu wa media uwaogope kweli. Wakikutangaza vibaya umeumia. Baadaye ikidhihirika kinyume, namna ya wewe kujiosha shughuli yake si ndogo. Na wao namna walivyo chambile wenyewe, kati ya mtu na mbwa na mbwa mtu, wanajua story hapa ni nini. Nini story? Wanajua wenyewe. Kama ng'ombe kala mtu au ng'ombe kaliwa yeye, story ni ipi? Yaani ni ashabu wa vinyume nyume wao. Kwa hiyo ni mtihani kwenye vyombo vya msingi wa sita ni vyombo vya sheria vitende uadilifu ili jamii iwe na amani. Namna ya kuiendea amani, vyombo vya sheria vitende uadilifu, mahakama, mapolisi hao watende uadilifu. Na yote ukiangalia inaweza kurudi kule mwanzo, maana huyu hakimu huyu ambaye tutamlaumu kwamba hatendi uadilifu, na huyu baadhi ya polisi huyu ambaye tunamlaumu kwamba hatendi uadilifu, chambili maneno ya mtaani kwamba kuingia waingia bure, ila kutoka mpaka pesa. Lazima ujiulize, huyu kalelewa na nani? Nani kamzaa huyu? Huyu polisi unayemlaumu wewe kazaliwa na nani? Huyu yuko umemzaa wewe? Kama wewe unasema huyu ni mbaya, si wewe umemlea vibaya? Kwani ungemlea vizuri angelikuwa mbaya huyu? Sasa mbona lawama unazikimbia wasukumiza kule? Kwani ubaya ni yale magwanda? Ubaya ni wewe hukumlea vizuri, hukumpa dini akamjua Mungu. Ungempa dini akamjua Mungu, ungepata polisi mzuri, ungepata hakimu mzuri. Kwa huu msingi huu wa vyombo vya sheria vitende uadilifu. Msingi huu wa saba wa nane, Kuheshimu na kutii mamlaka. Kuheshimu na kutii mamlaka. Jamii lazima iwe na utaratibu wa kuheshimu na kutii mamlaka. Mamlaka manake ni wale watu waliopewa mamlaka. As-sultanu dhillullahi fil ard. Hawa watawala ni jivuli la Mungu kaliweka ardhini. Yoyote mwenye kuwadhalilisha hawa, Mungu na yeye atamdhalilisha. Kwa mtu akishika utawala huruhusiwi kumdhalilisha. Watakiwa kumtukuza mtawala. Na mtawala akikosea kuna mfumo wake wa kusema naye, falyakhudh biyadi fa in sami'a minhu fadhaka wa illa kad adda alladhi alayhi. Huruhusiwi mtawala kumnanga, yani ile kumshambulia hadharani, dini inakataza. Kwa sababu mtawala akiharibikiwa na wewe utaharibikiwa, ndio dereva wa ile gari ambayo wewe unaishi. Kwa kuheshimu na kutii mamlaka. Wa tisa huu ni kujiepusha na kujichukulia sheria mkononi. Kujiepusha na kujichukulia sheria mkononi, ambacho ni kitu kibaya kwa sasa na kinadhihiri kila siku. Hapo uje usikie mwizi hapo, uje uone kipigo anachopigwa. Wala wanaompiga mwizi hawaulizi, wewe huyu mwizi unayempiga wamjua anakouza huyu? Ukipelekwa mtu anayemuuzia hivi vitu utaacha mdomo wazi wewe. Alafu je, wewe unampiga huyu, ndio Uislamu ulivyoelekeza? Wewe unampiga na kumchoma moto kwa sababu eti ndio wizi utakoma. Haya, fanyeni mahesabu, ni asilimia ngapi umepungua wizi tangu watu wabuni njia nzuri ni kuwatia matairi ya moto? Mwanadamu anaunguzwa siku ya kiyama, anakunyang'anya thawabu zako bure, unampeleka kibaka peponi mwenyewe kwa khiari yako. Wadha utamchoma moto akhera utaachiwa. Hii tabia ya kuwapeleka vibaka peponi. Wewe ukiona watu chukua matairi na mafuta, jua hawa wanampeleka kibaka peponi, alafu wao enda zao motoni. Maana kama ya Mwenyezi Mungu itamsikiliza huyu kibaka, kisha Mungu atawauliza, ndio hukumu nilowaambia hii. Mnapoteza amani, na wengine huchomwa kwa kudhaniwa tu. Wengine wana mambo yao mengine wakapigia na kelele wizi. Dini haitaki kuvunja amani kwa kuchukulia sheria mkononi. Wengine wavunja amani wanaziba barabara, wanaweka mawe barabarani. Uislamu kwa ufupi unafundisha hautaki kujichukulia sheria mkononi. Ndio bwana mkubwa akasema sallallahu alaihi wasallam, lau watu wanapewa kila wanachokidai, basi mtu angelidai damu ya ndugu yake na angedai mali ya ndugu yake. Ile lau yuta nasu bidawahu la daa rijalun dimaa akharina wa amwalahum, yani ukidai tu apewa, hamna habari hiyo. Kuna utaratibu. Kwa hiyo Uislamu hautaki kuchukua sheria mkononi. Anayechukua sheria mkononi kachukua yeye, ni Muislamu yeye. Uislamu haumfundishi hivyo. Msingi wa 10 ni kujiepusha na ubaguzi wa aina zote. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa ukanda. Na hii tabia ipo, vunja sana amani. Wa 11 ni kutoyapuuza makundi ya vijana. Ili jamii iwe na amani, vijana wasipuuzwe na waandaliwe mfumo wa maisha yao. Huwezi ukawapita vijana hivi hawana kazi, wamekaa tu, ukasema hao hawanihusu. Nchi, mtaa hauwezi kuwa na amani kama kuna tabia ya kuwapuuza vijana bila kuwaangalia vijana wakatengenezewa mfumo hata wa kupata kila siku. Vijana hawapuuzwi. Sasa vijana damu inachemka pale alipo, yeye anaamini dunia nzima anaweza kaiweka mkononi kijana. Kwa ukimpuuza yule, nilisema na rejea kusema, mtu yoyote ambaye hana shughuli ukimshughulisha anashughulika. Lakini kuna watu wana shughuli zao, ukimshughulisha hawezi kushughulia kwenye ya kwako kwa sababu ana shughuli nyingine. Chambili chenyewe wenyewe, almashghulu la yushaghalu la yushghalu, yalla. Sasa huyu yuko kazini, halafu kaambiwa kesho bwana kuna maandamano tena makali. Oh, si mchezo demokrasia bwana. Aba mimi bwana, bahati mbaya bosi wangu nikimwambia bosi, samahani mimi nitachelewa kidogo leo kuna maandamano ya demokrasia, bosi atasema hapana, demokrasia yako iko huku, njoo. Kwa hawezi kwenda huyu kwa sababu ana shughuli. Lakini kama hana shughuli, lazima atiwe shughuli na apokee shughuli. Kwa hiyo na bahati nzuri kama Tunakumbuka iko wizara ya vijana sasa. Wizara ya vijana. Sasa tamani kwamba waziri, hebu siku moja vaa nguo za kawaida, fanya survey, tembea, uwaone vijana ambao hawana ajira, hawana mpango wote, alafu tuelekeze hesabu mengi. Maana ukimwona mtu anasema sema maneno yafu yale ambayo ukitaka kuelewa kidogo atia Kiingereza juu hapo mafanikio hamna. Lakini dawa yake atakiwa mtu akae aende kwenye uhalisia, kwenye fact. Vijana wapo baadhi mitaani wamejikusanya, wanabadilishana mpaka sigara kwa sababu hawana uwezo wa kununua kila mmoja sigara yake. Lazima mamlaka iwashughulikie, iwajue hata siku. Msingi wa 11 ni tiba sahihi ya rushwa. Rushwa, tiba sahihi ya rushwa. Badala ya kulalamika tu na kutaka kukamata watu na nini, lazima tiba iwe sahihi. Maana kuna tiba sahihi alafu kuna tiba ya dhana. Tiba sahihi ni mla rushwa tumsikilize, kwa nini anakula rushwa, ni nani anayempa rushwa. Ule wakati walalamika wanakula rushwa wale wanapewa na nani? Mazingira gani yanawafanya wapewe rushwa? Je, ile familia inayomwambia huyu kijana kwamba kijana, hapo ulipokaa angalia hapo, wenzako wamekaa wengi wameondoka hapo, jenga na mapema. Yule kijana akishaelewa maana yake kula sana rushwa. Sasa kila rushwa ukilalamika utakuwa huchungi amani. Kwa hiyo msingi huu wa tiba sahihi ya rushwa. Msingi wa 11, kujiepusha kutafuta suluhisho mbadala wa migogoro ya kidini na kifamilia. Migogoro hii ya kidini, mambo ya misikitini, mambo hivi lazima itafutiwe tiba sahihi. Tiba sahihi ili maana yake migogoro ile isiwepo. Unaweza ukauona mgogoro mkubwa wewe ukautazama kwa jicho moja, kumbe sababu sio hiyo. Sasa ipate tiba sahihi. Ni tiba gani sahihi ya kuutibu mgogoro huo? Na kama tiba imekosekana, watu wakae chini waangalie mbadala. Usifanye, kwa mfano katika nchi yetu sisi hapa, jambo likifika mahakamani ndio limefika makao makuu. Lakini mahakama hiyo hiyo ina mambo kadhaa tu imeshindwa kuyatatua. Badala ya kukaa chini tubuni sasa, jamani, tuna uhaba wa sheria, kwa sababu mahakama ipo, adhabu inatoa, tatizo haliondoki, alafu hatukai chini utafuta mbadala. Sema iko mahakama na jambo liko mahakamani ni muhimili, usiliingilie, amani inapotea. Msingi wa 12, 13, kuitafutia suluhisho mbadala. Wa 15, 14, jamii ielimishwe namna inavyofaidika kupitia kodi, rasilimali za nchi. Kuna rasilimali hizi, kuna mahala kuna majitembo yetu, kuna madini yetu, kuna mapori yetu. Lazima jamii ipewe elimu kwamba wewe unafaidikaje na yule tembo, wewe unafaidikaje na yale madini. Lazima upewe elimu. Ile elimu ukipewa huwezi kuwa na uadui na yule tembo. Ile elimu ukipewa huwezi kuwa na uadui na yule mzungu anayekuja pale kuja kumtazama tembo, kwa sababu akilipia $100, si $50 wapata dawa, $50 atengenezewa mifereji, $50 alipwa polisi, alipwa mwanajeshi, alipwa mwalimu wa shule. Ukieleweshwa, ukielewa hayo, huna ugomvi naye. Na ule afisa TRA anachokusanya kwa mwingine hawi adui, sababu ni mchango ule. Kwa mazingira haya, maudhui kwa ufupi hii nimegusa kwa sababu nimeiandikia kitabu kizima. Kwa muktadha huo, misingi hii 15 ambayo tumeieleza kwamba njia ya kuiendea ni kutulia, kuitafakari mmoja mmoja. Msingi wa mwisho, umakini wa viongozi wa dini. Umakini wa viongozi wa dini. Jamii yoyote ambayo yataka iwe imara na iwe hakuna uvunjifu wa amani, kuwe na umakini wa viongozi wa dini. Kwenye kitabu jambo hili nimeligawa maeneo kwamba viongozi wa dini Kama hawatakuwa makini, wao watakuwa ndio wa kwanza wa kuvunja amani, kwa sababu viongozi wa dini wanaaminiwa kiimani. Sasa wakitamka kitu, wewe unahisi kama vile ni cha kiimani, kumbe akitamka kile cha utashi wake pia nacho anakihusisha na imani. Lazima jamii ivurugike. Na ndio maana kwenye hili kwamba umakini wa kwanza, tuwe na tabia ya viongozi wetu wa dini kuwahakiki, kuwe na kuhakiki viongozi wa dini, kama ambavyo serikali ina wahakiki watu kadhaa, mawakili serikali ina wahakiki, wafanyabiashara, mafundi, serikali ina wahakiki wote hao. Hakuna eneo hata moja ambalo serikali haiwahakiki watu wake. Eneo ambako huru unaweza ukaamua asubuhi ukalivaa na hakuna kuhakikiwa, ni dini peke yake. Yaani swala la mtu kuamka asubuhi akawa ni shekhe, jambo jepesi sana hilo. Nunua tu nguo zako, alafu jifunze maneno ya Kiarabu mawili matatu, alafu hakikisha unahama eneo kwenda eneo, usio ukahubiri pa unapoishi wanakujua. Sasa ukihama ukienda huko, ambia imamu, samahani imamu, naomba baada ya swala nataka na maneno matatu kidogo niongee na Waislamu wenzangu. Alafu wale Waislamu, imamu akisita sita, yule mtu anasema, au Waislamu mnasemaje? Waislamu nao mpe aseme bwana, sisi tuna akili zetu, basi hatuwezi kuelewa anachotaka kusema. Imamu naye badala ya kuchukua nafasi yake amwambie, we hebu tulia kwanza, nataka useme, subiri kwanza, ningoje kule nje tuzungumze. Unaitwa nani? Watoka wapi? Wataka useme nini? Nijue hicho ambacho nataka useme kina maslahi gani kwa watu wangu. Imamu atakayekuwa hivyo ataondolewa haraka, kwa sababu wale waumini wanataka wawe huru, wafanye watakavyo. Bahati mbaya leo waumini wametengeneza mashekhe wakati sio kazi yao. Kazi ya kutengeneza mashekhe inafanywa na mashekhe. Yaani waumini hawatengenezi shekhe, lakini jamii ya leo waumini wanatengeneza mashekhe. Narudia kwa sababu naongea kitu ambacho nimefanya utafiti, ndio maana nimeandika kitabu Misingi 15 ya Amani, nimeandika kusudi baada ya kufanya utafiti katika eneo hili la sisi Waislamu ambalo linaharibu sana amani. Hatuna umakini kwa viongozi wetu wa dini, kwa sababu sisi tumeiacha jamii itengeneze mashekhe, wakati jamii haina uwezo wa kutengeneza mashekhe. Wenye uwezo wa kutengeneza mashekhe ni mashekhe. Hata zamani ukijenga msikiti au umejenga madrasa yako, unakwenda kwa shekhe. Sisi tumemuona marhumu Sheikh Muhammad Ayub, Allah mrehemu, anajiwa pale, shekhe, tumejenga madrasa yetu, tupe mwalimu. Yeye anachagua. Lakini leo shekhe ni yule atakayepata fursa ya kutoa mawaidha sana, jamii itasema shekhe kaja. Kwa hiyo jamii haina kipimo cha kumjua shekhe, lakini jamii inatengeneza mashekhe. Haya, kwa kuwa hakuna uhakiki sasa, huyu shekhe huyu ambaye ni wa kuokoteza, ile siku atakapokuja kusema jambo la kisiasa linalovuruga nchi, ni vigumu kumkataa, kwa sababu mlikuwa naye kwa miaka zaidi ya 10, mnamuona shekhe. Sasa leo akileta kituko hamwezi kumkataa, mmechelewa. Ndio maana lakini na mimi nimezungumzia amani, mada ambayo ni muhimu na huenda mengi, na ili muda usiende sana na tuweze kupata hayo maswali mengi. Nadhani taratibu atakuuliza aje kwenye kamera huku ili swali lake lisikike, na mimi niulizwe juu ya misingi 15 ya amani. Atakuja kuuliza aje huku ili apate hizi kamera na aje ili arekodike. Na mimi niko tayari kufanya vitu vitatu. Niko tayari kujibu moja kwa moja, kama hilo subiri, chukua simu Niko tayari kusema hilo nimeshindwa. Kwa hiyo ukija uje na njia hizi, sio kaja na njia kwa mimi nitaweza kila kitu. Kuna mengine nitasema hilo bwana mimi sijui. Kuna mengine nitasema subiri, chukua namba ya simu tutawasiliana. Kuna jingine nitajibu hapo hapo. Kuna jingine nitakuuliza wewe mwenyewe. Kwa hiyo karibuni, karibuni niulize, karibuni.
Inshallah, nashukuru Sheikh wetu Muhammad Eid Abu Eid kwa maudhui nzuri ya msingi wa ada kwamba mwisho wa muhadhara tunakuwa na fursa ya kuuliza maswali. Kwa hiyo nafikiri Sheikh alikuwa fasaha kwenye kueleza na darsa ilikuwa iko wazi kwa lugha sahihi ya Kiswahili, ameeleweka vizuri sana. Muda wa maswali kwa wale ambao wanahitaji kuuliza maswali katika maudhui yetu ya leo, katika muhadhara wetu katika kile ambacho Shekhe amekizungumza. Swali la kwanza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wanafundisha hiyo yote ni elimu ya dini. Huyu anayekufundisha Ramadhani inafungwa kwa namna hii, na wale wakaamini wakafunga vile, na hao wanaokuja baada ya Ramadhani wakasema kwamba Ramadhani hivi tulivyofunga au hii Idi tulivyosali tumeswali kinyume. Pamekuwa na hii mijadala mikubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu, na waumini katika pande hizi mbili tumekuwa tukivutwa huku na huku. Umesema elimu tunaweza kuelimishwa, ni lipi ambalo linaweza likafanyika kwa jitihada ya kubwa ya mashehe ambao mnatuongoza kuweza kujua exactly ukweli sahihi ni huu, kwa sababu mivutano ilishaongelewa ipo mpaka kiyama, kwamba hapata kuwa na mwelekeo mmoja, isipokuwa tunatakiwa tuone sahihi kabisa ni lipi na nguvu inayotumika kwa maana ya kutufanya sisi waumini tukaelewa. Kingine umeeleza katika siasa.
Baadaye utarudi moja moja kwanza. Alafu njia pekee ya kuweza kujua sahihi kwanza ni ya mtu kuwa na mashekhe. Yani kabla haujaja mtafaruku, hajaja shekhe mpya, yatakiwa yule shekhe mpya akukute wewe una shekhe. Na ndivyo Uislamu ulivyokuwa. Watu walikuwa na mashekhe. Kabla hawajaja mashekhe wapya, walikuwa na mashekhe. Kwa hiyo njia ya kuondoa mgogoro, shika mashekhe wako. Sio kila akija shekhe mpya unahama wahamia kwa shekhe mpya. Kesho kaja shekhe mwingine wahama wahamia kwa mwingine. Kesho kutwa kaja mwingine wahama wahamia watatu. Hiyo ukiwa wewe ni mtu wa kupima kwamba miaka ya 80 kuruma hakuna hawa mashekhe wanaokuambia wewe tangulia kufunga. Miaka ya 80 mbele wakati shekhe wanakuambia tangulia kufunga. Sasa wakikuona mashekhe wako, endelea kushika mashekhe wako wa zamani, ndio njia ya suluhu. Lakini ukisema hapana bwana, huyu kijana bwana kapiga miaka 9 Madina huyu, kapiga 12 huyu, ujue atakuja mwingine naye kapiga miaka 20 Indonesia.
Atakuja mwingine kapiga Malaysia miaka 25 na alitakaoa akapoa na mke. Sasa hama hama. Kwa njia pekee wewe tulia kwa mashehe wako wa zamani. Ndio njia pekee ya suluhu. Kwa mashehe wako wa zamani. Hata ile aya wakiambiwa fateni ambacho Mungu ameteremsha, wao tunafuata wazee wetu. Qur'ani inasema basi hata kama hao wazee wao hawajui kitu, yaonyesha kama wakijua kitu ni hoja. Kwa njia pekee ya kuondosha mgogoro una mashehe, na ndivyo wazee kudandia kwa mashehe wapya kila inakuja hapo. Waumini pa sifa ya kupima mashehe. Maana leo mtu ambaye hajui kitabu cha fiqh hata kimoja ana uwezo wa kuwa na anaweza akasema sasa alikuwa madhehebu gani? Yaani kama mimi nimfuata Shafii, Shafii kwa madhehebu gani? Akili unazo zile za kibinakili za kupima sheria, hizo ni akili maalum. Swali la msingi hapa, njia kama kudandia mashehe wapya kila siku, lakini una ilmu nyingi, una uwezo wa mwenye nyingi wewe. Katika dini nikupeni kitu, njia ni mbili tu za kuweza kupata salama. Ni wewe kwamba una au wewe kwamba una nyuma ya. Sasa hii ya kufuata ndio nyepesi. Sheria uwezo huo huna. Hamna uwezo huo, hamna. Na hata wao wanaojifanya wanaweza kupima hawana uwezo. Wanaweza kupima, lakini sheria kwa aya hii kwa usalama, fuata mashehe zako wa zamani ya Sheikh Ali bin Hamid al-Buhri. Kwa Tanganyika ilikuwa na mufti. Zanzibar hiyo naitaja kila siku, ya Bibi Umar bin Ismail, ya kina Sheikh Kalla, ya kina Sheikh Suleiman al-Alawi. Haiwezekani eti wale wote hawakuwa mashehe. Mashehe ni hawa wapya miaka hii 7 8 hii, mtu ukienda kabisa ndio lugha hiyo. Miaka yake 11 umul huyu kapiga yeye peke yake pamoja ndo tum. Swali la pili, ulikuwa la pili utakusema nikakwambia moja moja.
Ngoja tu fursa kwa mwingine.
Insha
Sheikh, karibu.
15 ya amani, namna ya kuiendea.
Tusitoke kwenye mada inshallah.
Kuna mgawanyo katika hii misingi iliyotajwa. Kuna mingine usimamizi hii ya kawaida, hasa katika sisi Waislamu. Kuna mingine imetajwa hapo mambo ya rushwa, imetajwa mambo ya siasa, yametajwa mambo ya usimamizi. Sasa hivi vitu vingine unakuta kwenye jamii, kwenye Uislamu sisi au katika sisi watu tunaoishi katika jamii ya kawaida ni vigumu kuvisimamia. Na hiki kitabu umekiandika kina mambo 15. Je, umefanya mgawanyo gani kitabu hiki kikafika katika maeneo mengine? Maana huko wengine wasimamizi ni Wakristo na mambo haya pia yanawahusu. Je, hiki kitabu kimefanya jitihada gani kikawafikia huko na kikaleta faida katika jamii?
Katika misingi hii 15 hakuna hata mmoja ambao wetu Waislamu haupo. Hakuna sema rushwa kwetu ipo. Tuna hadithi ya sasa sisi juu ya kulaani rushwa, mpokea rushwa, yule dalali wa rushwa tunayo. Siasa safi, Waislamu wenzetu ni madiwani, Waislamu wenzetu ni viongozi katika vyama. Kwa tukiwaelekeza kwamba simamieni vyama kistaarabu, amani itakuwepo. Yaani hakuna eneo ambalo Waislamu hatuhusiki. Labda la msingi hapa ni ile misingi namna gani inawafikia watu huko. Mambo ya vitabu haya mara nyingi yanakuwa ni ya kibiashara na sisi tumekatazwa Tumekatazwa kuendesha mabiashara misikitini, lakini inshallah tutatengeneza mfumo maalum kujua namna gani inafika. Ni kitabu kizima na amekizindua almarhum baba yetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrehemu, amekizindua. Sitaki nifafanue eneo hilo sababu kitabu ni biashara na si vyema Waislamu hii tabia yetu tuliokuwa nayo ya kuendesha biashara misikitini. Sasa lazima mimi mwenyewe niisimamie. Swali la tatu,
Sheikh karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi naulizia kuhusu siasa safi. Siasa zetu hizi siasa ni katika siasa safi kwa mujibu wa dini ya Uislamu. Shukrani.
poteza usafi zina unafuu tu. Ule zimepoteza usafi zina unafuu. Sababu wa sasa akisimama jukwaani anamsengenya yule mwenzake na anataja aibu za yule mwenzake na anamuaziri yule mwenzake, jambo ambalo Uislamu hauruhusu. Lakini zenyewe zina mifumo iliyoandikwa, lau ile mizuri mtu aishike ile mizuri yenyewe. Ile siasa demokrasia kwamba ni safi inakuwa tabu, kwa sababu kwanza siasa yenyewe yote inampeleka mtu kwenye kuheshimu sheria ambazo Mungu hakuandika hizo, wameandika wenyewe wa viumbe wa Allah hawa. Lakini je, Muislamu hata amenchi? Muislamu akaishi wapi? Je, hamtaki diwani ashughulikie mifereji ya mtaa? Je, hataki shule asome ajue udaktari? Muislamu anayataka yote hayo, na kwa dunia lazima avaane nayo. Na wataalamu wametuambia lisilowezekana lote uchache wake hauachwi. Lisilowezekana lote uchache wake hauachwi. Sasa moja katika usafi ni kwamba wanasiasa wanayo kawaida ya kutengeneza mifumo, alafu ile mifumo wanaiheshimu kwa kuzingatia upande, hawaiheshimu yenyewe kama mifumo. Hiyo ndio kasoro yao. Yaani akiwa anasema vingine juu ya kule, akiwa kule anasema vingine juu ya huku. Sasa dini inataka haki haki tu, sio iwe haki kuangalia upande, na hayo yao wa siasa. Kwa hiyo kwamba je, hii siasa unaipokea kwa 100%? Hapana. Uislamu unayapokea baadhi na yale mabaya waachia. Je, Waislamu washiriki siasa au wasishiriki? Waislamu washiriki, maana ndio iliyopo. Waislamu kususa wakibaki kwao nje, yani uache, lakini cha kula na wewe, maana wataka shule nzuri, hospitali nzuri, wataka mwalimu wa shule. Kujadili twampataje? Wasema dini haitaki, baki pembeni huku, mambo haya ya kikafir. Wasema ule ukafiri ukiwa mkali watu wakafu, ni kama ile haramu ikiwa kali ati wakhe ya kikafir. Baadaye unataka
Asante Sheikh, karibu.
Kuhusu amani katika familia. Swali langu ni hivi kwamba je, Uislamu umezungumziaje pindi katika familia nyingine hakuna amani? Umetoa maelekezo gani? Mfano sasa hivi Gaza huko kuna vita, Waislamu wanakufa kama kuku. Je, Uislamu umetoa maelekezo gani katika kuwasaidia wale familia ile ya Kiislamu?
Uislamu unasema nini pale ambapo familia nyingine haina amani? Uislamu unasema nini? Sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawi ni muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake apate anachopenda ipate nafsi yake. Huo ndio Uislamu. Hawi ni muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake apate kile ambacho anapenda ipate nafsi yake. Na Uislamu muangalia mtu kama mtu, ukamwangalia mnyama kama mnyama, bila hata kuangalia ni wa upande gani na ni wa nani. Ndio maana ile amani kwenye hadithi imekuja mara mbili. Muislamu wa kweli yule ambaye Salimika Waislamu wenzake na madhara ya ulimi wake na madhara ya mikono yake. Alafu tena muumini wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika na shari zake, watu kwa ujumla wao. Kwa upande mmoja Waislamu, upande mmoja watu. Uislamu ukienda poka angalia hata haki za mnyama kwamba farkabuha saliha wa kuluha saliha, yote kuchunga amani, yote hiyo kwamba mnyama anapewa zile haki zake. Ittaqillah fi hadhihi albahaim haitaki kumdhalilisha yule. Sasa ukitaka ujue dunia leo inaendeshwa kisiasa, ni huyu huyu mwenye uchungu na mtoto wa Gaza hana uchungu na mtoto wa jirani yake, ndio huyu huyu, kwa sababu bado haja chini. Hata kuna kisa cha hovyo cha kuchekesha cha yule mtu aliyekwenda katika mji fulani akatoe mawaidha, alafu kwa muda siku tatu kakaa msikitini pale, watu wakimaliza wanaondoka zao, kila mmoja ondoka zake, anakwenda zake, hata hawasemi huyu ni mgeni, atakula wapi, atalala vipi, anajibana na mhudumu wa msikiti kwa muhadhara. Alafu anakuja mtu kuuliza maswali. Samahani Sheikh, naomba kuuliza, Isa alayhi salam kapaa mbinguni, anakula nini wakati mbinguni si kama ya duniani? Mimi niko hapa kwa siku tatu, nyie mumjue Isa ni kula nini? Mimi kwanza najua kwamba Isa salamu anakula nini huko juu. Sasa ndio leo mtu anaweza akawa na uchungu na watoto fulani wa eneo fulani, hana watoto wa ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hana uchungu hata na mtoto wa jirani yake akipigwa, hata habishi hodi, mama mpiga sana, analia sana mtoto, pia hana. Uislamu unasemaje? Unaagiza tuumie sana juu ya watoto na wanawake wanaokufa Gaza bila hatia, na kibaya zaidi wanatuumiza, na hasa si ambao tunajua kidogo Kiarabu, wanatuumiza wakirekodi zile clip, wakionyesha maumivu yao, tunaumia mpaka sengine ukila unashinda hata kujisikia raha, lakini huna ila dua, huna ila dua, huna uwezo. Ila si tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awasalim salama, kwa sababu ule ni mtihani kwao na kwetu. Kwao ni mtihani na kwetu ni mtihani. Je, tunawahurumia watoto wale wa Gaza, dhiki zile? Tunawahurumia wale wakina mama wa Gaza wajawazito, walemavu wa macho, walemavu wa viungo, tunawahurumia? Lakini je, mfumo wenyewe wa mapigano yale wa silaha za pamoja, Uislamu unasema nini? Hilo ni darasa refu. Maana Uislamu nao una mfumo wake, haufati huu ushabiki wa kidunia. Uislamu una mfumo wake. Jihadi katika Uislamu ina mfumo wake. Jihadi katika Uislamu kuna watu pigwa. Ndio maana katika jihadi kwa Uislamu kuua wazee, hamna kuua watoto, hamna kuua wanawake. Wale watu mliowateka mkishawachukua wale mateka wale, Uislamu unaangalia njia ya kwanza, yule mkubwa wenu wa kikosi anaweza akaamua kuwaachia tu arudi makwao. Njia ya pili anaweza akawageuza watumwa. Njia ya tatu anaweza akawakomboa. Njia ya nne akawaua. Yaani kidunia leo haiko hivyo. Je, nini kwa watoto wa Gaza? Mungu. Na tuwaombee Mungu baada ya istighfar. Mtu kwanza kabla ya istighfar, ili yeye mwenyewe awe na sauti, maana kuna sauti nzuri lakini haya kwa sababu wanaoomba sio. Tufanye istighfar na tuwaombee Mwenyezi Mungu anusuru.
Swali wanawake. Naam, karibu. Tuna maswali kama matatu ya mwisho inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi. Zungumzia amani, na amani inatakiwa tutoe mfano si Waislamu. Lakini sasa hivi kuna uvunjaji wa amani unatokea sana misikitini, na wewe ukiwa kama imamu wa msikiti wa Ilala hapa, hili unalichukuliaje au shida ni nini hasa?
Uvunjikaji wa amani misikitini, kwanza shida ni nini? Nilisema hapa. Sasa walikuwa watu wanajenga msikiti alafu wanafunga safari. Okay.
Shekhe, sisi tumejenga msikiti tupe imamu. Shekhe anatoa imamu. Imamu akiwa na sifa alhamdulillah. Akiwa na matatizo watu waenda kwa shekhe, yule bwana kijana wetu aswali vizuri, ila tuwaomba utubadilishie. Mtu mzima akishaelewa anafanya utafiti. Mgogoro wa sasa ni kwamba tulivyogeuza maisha ya kawaida ya vyama vya siasa, mpira, yale yale tumehamisha msikitini. Sasa kama mgogoro uwe mkubwa, kwa sababu ile system yetu ya kidini tumeiacha Waislamu. System ya kidini tumeiacha, na ndio baadhi ya katiba zetu, maana mimi baadhi ya katiba zetu kuna katiba inasema ni wenyewe, kwa hawa waumini hawana sifa. Kwa hata muumini ambaye kasilimu adhuhuri alasiri na yeye atakabje kura kumtafuta imamu mzuri, badala ya yeye kupelekwa madrasa akasome dini, eti yeye naye anamtafuta imamu mzuri, kura yake inahesabiwa. Kwa hiyo shida ni nini? Shida tumeharibu mfumo, ndio shida. Turudini kwenye mfumo. Shida tumeharibu mfumo, turudini mfumo. Kwa alhamdulillah sisi wengine ambao ni maimamu sio wale maimamu wa kupiga kura. Kitokea hivyo kama wako wawili hata mmoja waje, ukitaka jambo lao tuwape wenyewe jambo lao. Yaani tumeliharibu jambo kwa kulipeleka jambo kwa watu ambao si ahli. Waumini hawana uwezo wa kutafuta imamu, kwa sababu imamu ni mtu msomi. Sasa huyu muumini hakusoma, anamjuaje msomi? Hata kuna kibwagizo kimoja kinasema kwamba huyu alim, mtu mjuzi, atakuwa anajua watu wawili, anamjua mjuzi na anamjua mjinga, kwa sababu huyu aliwahi kuwa mjinga kabla hajawa mjuzi. Sasa wewe mjinga mjuaje alim wakati hujawahi kuwa alim? Huyu alim mjua mjinga ni rahisi, kwa sababu na yeye asikuwa mjinga zamani. Kama unajua watu wawili huyu mwa sasa wewe, lakini huwezi kumdanganya wewe shehe. La haula. Sasa wewe huku juaje? Huo ni mtihani. Naam.
Mimi kwa uelewa wangu mdogo katika kitabu chako Shehe misingi 15, nahisi imeibua na msingi mmoja kwa jamii yetu ilivyo, hususani watoto zetu hawa wa wanyonge, tuseme kwa ujumla, elimu tunawapeleka kwenye elimu ya sekondari, tunaipatisha kwenye elimu za serikali, ni shule za serikali, jambo ambalo sasa hivi kwa mfumo uliokuwepo wa shule za serikali watoto wanaingia asubuhi mpaka jioni, usiku tuseme saa 1 ndio wanatoka. Elimu ya dini inakuwa ni mtihani sana. Na elimu zetu hizi watoto wanyonge hizi za kwetu za dini za Kiislamu, watoto wanyonge hawapati fursa kwa ajili ya gharama. Je, kuna mikakati ya Kiislamu kuweza kuwapata watoto wanyonge angalau wapate elimu ya dini? Kuna mikakati gani ya hawa watoto wanyonge angalau wapate elimu katika elimu nani shule zetu za dini?
Njia mbili. Njia ya kwanza, alhamdulillah, serikali ya Hubi mkubwa imeshalipitisha jambo la kurejea elimu ya dini mashuleni rasmi sasa. Kwa hiyo lipo zungumza limo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tulikikosa kama sasa kinarejeshwa rasmi. Tutaona waalimu wa dini katika shule rasmi hasa, mwalimu anayekwenda shule pia tayari serikali ya Hubi mkubwa, Mwenyezi Mungu atuwekee na mpe siha na mpe nguvu, imeshafikia kwenye uzuri wa aina hiyo. Lakini njia ya pili ya usuluhishi, tukubaliane kwamba ni kweli watoto warudi jioni sana, lakini je, hawapati muda wa kuangalia mchezo wa Kituruki? Hawapati? Je, hawapati muda ile Manchester mbili, kuna Manchester nini na Manchester, ziko mbili zile Manchester. Zikicheza hizo, mtu macho kama katika khushui ya swala anavyozingatia, na akitoka pale kawahifadhi wachezaji, muda hawapati.
Mbona hawa wanapata muda wa na muda mchezo wa Kituruki, hawapati muda wa wala Qur'ani? Inaonekana kuna tatizo kwetu. Tukubaliane kuliondoa hili tatizo bila kumsingizia mtu. Tukubaliane katika mitaa yetu tunamokaa, mtaa mmoja nyumba 10 tu, tuchange tupate mwalimu wa madrasa, alafu kuwe na chumba kimoja, watoto wa nyumba 10 wanasoma kati ya Isha mpaka saa 3 au Isha mpaka 3:30 dini wasome watoto. Tumekosa nyumba msikitini, tuugawe vipande msikiti, kipande cha alifu kiko kule, kipande cha juzu ya ama kile kule mwisho, kipande cha safina kile pale. Tunaweza kuwalipa hawa kama tunavyochangia mota. Weza tuhakikishe watoto wetu wanasoma kwa bidii zetu. Serikali kama serikali tayari, sasa serikali nafuu. Sasa hela za tuition tunazo, hela za mambo mengine tunazo. Ikifikia dini watu wa mkali wana, ukimpa smartphone ya tatu yeye mwenyewe ndiye anakuta simu ilipojifunga, lakini alifu hajui, aje asome alhamdu ya kuandika wad kule. Kweli mbele za Mungu tuko salama sisi? Hatuko salama.
La mwisho mzee, leo itabidi usiulize inshallah. Tupe nafasi yangu wiki ijayo na mada hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii swali langu shekhe limebeba swali lakini pia limebeba mchango mmoja. Liko hivi, hapa umetutajia mashehe, inatakiwa tuwe na msimamo wa kusema kwamba tubaki kwa mashehe wetu wa zamani, lakini mmesahau kwamba hapo hapo haya yote yanayoibuka huku mbele inawezekana mmeyasababisha kwa ukubwa wenu, kwa kutokujua majukumu yenu inawezekana. Mtanisamehe kwa hiyo. Sababu ni kwa nini usingekuwa na utaratibu hapo zamani, nyinyi mashehe wa zamani mfano, kwa nini usingekuwepo utaratibu wa kuwapima labda mashehe kwa elimu zenu nyie ambao mnajijua mna level fulani mkajulikana, ambapo hawa wanaoibuka huku chini wasingeweza labda kuzua haya mambo mpaka kufikia mkanganyiko namna hii? Maana wasirika wakubwa leo hii ni sisi ambao hatujui kitu, ndio tunaobebwa kuwekwa mara kwenye kundi hili, ili hamulioni kwamba lingetaka kidogo na zenu elimu yenu mtumie sasa.
Hoja ya msingi, kwa nini tusiwapime katika? Kwanza swala hili ni mchakato, lahitaji mada nzima. Swala la jamii kutengeneza mashehe, hasa jamii za vijijini hazitengenezi mashehe, zina mashehe, lakini jamii za mijini hujifanya zinajua. Sasa je, kwa nini hatuna utaratibu wa kutengeneza mashehe? Ukweli tulishindwa nguvu. Ukweli tulishindwaje? Tulishindwa hivi, ndio huyo mtu kaja anakuja kwa imamu ngone, imamu mimi bwana nataka nizungumze na Waislamu wenzangu. Kiutaratibu ilikuwa imamu amsikilize yule kabla hajamruhusu, ajue atasema nini. Huyu imamu akizungumza na huyu akigundua huyu hatanipa nafasi, swala inakwenda yeye bila ruhusa, kupangia mambo hapa kama mambo ya kikatibu katibu, katibu ni msikiti. Waislamu mnasemaje? Wale Waislamu wanasema zungumza bana zetu. Huyu imamu kishashindwa, kwa kuwa kafeli, huyu atakaye leo atajiita shekhe, hata akikosea Qur'ani ataitwa shekhe huyu. Na huyu atatoa salamu, jamani fulani na nitarudi ijayo. Alafu hawa waumini watamwambia imamu, usipende kutuzuilia wageni bwana, sisi tuna kwa tayari jamii za mashekhe. Kwa sura hii tulifeli zidiwa. Bahati Ugawa wa misingi ya vyama, ikawa mtu ili uwe shekhe sana, uwe chama fulani sana, katikati hapa hapa tukaugawa ushekhe. Baadaye tukaugawa shekhe kupitia taasisi. Ukiwa taasisi ndio shekhe sana, ukiwa shekhe. Kwa ile mizani ya shekhe imeharibika. Wakati nimesema shekhe atajulikanwa na mashehe, sio jamii. Jamii haina uwezo wa kutengeneza mashehe, kama ambavyo hii jamii haiwezi kutengeneza madaktari. Madaktari wanatengeneza daktari, ndio maana wana chuo chao. Walimu wanatengeneza chuo cha ualimu, ndio maana kuna chuo chake. Kwa hiyo kila kitu taratibu, ila kwenye dini wewe ukiibuka asubuhi unaweza ukawa shekhe na atakaye kuzuia baadaye uliwezi. Narudia kusema nchi hii ina watu ni mashehe, hawezi na ni shekhe na ole si shekhe. Ule ushekhe wako utavuliwa, watakuwa watu. Kwa hiyo nakiri kabisa, nakiri kwamba tuliharibu mfumo. Lazima turudi katika mfumo wa asili, na hivyo ndio dini.
Swali la mwisho inshallah mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titus, japokuwa wenzangu wametambulisha. Mimi shehe, nina swali yalikuwepo mawili lakini sijui na kuruhusiwa. Swali langu ni kwamba tunaambiwa kwamba tusichanganye dini na siasa. Dini na siasa tusichanganye, dini mbali na siasa mbali. Swali langu fupi tu, siasa ni nini na dini ni nini? Asante sana.
Ni kweli huo msemo upo, usichanganye dini na siasa. Sema ile siasa saitie dati. Usichanganye dini na siasa chafu. Usichanganye dini na siasa chafu. Siasa inayokuruhusu kumtukana mwenzako, hiyo ni chafu. Siasa inayokuruhusu kumbagua mwenzako kwa misingi ya kisiasa, hiyo ni chafu. Siasa inayoruhusu kumtweza mwenzako, kumdunisha mwenzako, hiyo ni chafu. Lakini siasa itakao nadi sera kwamba chama kile asema kikishinda kwenye upande wa elimu, kwenye bajeti kitatoa 9.3% kwa elimu. Kwa maneno hayo, hayo sio machafu. Hayo unaweza ukaingia kwenye siasa ya aina hiyo. Siasa ambayo haitakiwi ni ile siasa ambayo kama hii chafu hii, kutukanana, kutana, kumdharau mwenzako hadharani na kumdunisha jamii dharau, kumsingizia uongo. Dini hii ndio ambayo usichanganye na kawaida ambayo ni mfumo wa kupatia uongozi, ile waichanganya na ukawa hivyo. Cha msingi tuabidi uvumilie. Kwa mfano shekhe anaamua, mimi bana naamua nataka niwe mbunge. Kwa kuwa mvumilivu yale maneno ya kisiasa yakija. Moja katika mbinu za kisiasa ambazo ni tofauti na dini. Dini ili ufike, dini inaangalia njia. Siasa pale haiangalii njia. Hiyo ni tofauti kati ya siasa na dini. Dini inaangalia mpaka ile njia lazima iwe safi. Siasa haiangalii njia. Siasa wewe ukifika pale tu wewe ni mtukufu na unatukuzwa. Umefikaje hawataki kujua umefikaje. Lakini dini ile njia inaangaliwa. Je, hivi njia unaofuata Mungu anaipenda? Kama hivyo hapo dini haitaki kutukana, hairuhusiwi hata kama lengo lako ni kusilimisha. Kumpiga mtu ile Muislamu hairuhusiwi, inaangaliwa njia. Lakini katika siasa unaweza kupata cheo kikubwa kwa sababu unajua kutukana sana, unaweza kupata cheo. Kwenye siasa unaweza kupata cheo kikubwa kwa sababu wewe huna haya. Yaani unaweza kusema mahadharani ukamsingizia mtu uongo na macho makavu mpaka anayesingizia pia staajabu. Isitaka nimefanya kweli? Mbona kama sielewi? Naona kumbe hata hajafanya, ndio mifumo tu ya kisiasa. Sasa hiyo dini yetu haitaki. Kwa cha kuwakumbusha Waislamu kwamba watu waingie kwenye siasa, na kwenye hiyo siasa sahau kwamba Uislamu umeharamisha kutukana, umeharamisha kudhulumu, umeharamisha kumsingizia mwenzako uongo. Usije ukasema madhali kwenye siasa hapa nitatukana alafu magharibi nitakuwa mimi ni Muislamu na dhambi. Uislamu hautaki namna. Uislamu sio kama koti kwamba yetu unaweza ukalivua kwanza kisha ukafanya mambo yako baadaye wajalivaa Muislamu safi. Uislamu hautaki namna hiyo. Wallahu tawfiq.